Mheshimiwa Rais, tunakusikiliza. Karibu sana. Asante kwa kufuatilia mjadala wetu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante. Nimefuatilia mjadala wenu na kwa kweli nakupongezeni kwa mlivyojiandaa na kueleza mafanikio ya mwaka mmoja. Nawapongeza sana wote mlioshirikiana nao kuandaa hilo, na nimefuatilia kwa kweli, mmeeleza mengi mazuri na naona mnaendelea kueleza. Kidogo nijazie pale alipozungumza Waziri wa Maji pamoja na miradi yote ile aliyoitaja, kidogo amesahau Same Mwanga Project. Ni projekti kubwa, imechukua muda, lakini nia yetu ni kuikamilisha ndani ya mwaka huu ili watu wa Same Mwanga mpaka kule Korogwe nadhani wapate maji safi na salama. Lakini pia niwapongeze wote waliozungumza vizuri habari ya reli na bandari. Kwa kweli mmeeleza mengi, nilikuwa nasikiliza kwa umakini, najiuliza kama kweli yote tuliyafanya ndani ya mwaka mmoja, na kwa kweli nikiangalia ni kweli yote tumeyafanya. Mungu ni mwema, ametupa uwezo. Lakini niwaambie Watanzania kwamba tulikotoka ni mbali, lakini pia tunapokwenda ni mbali. Kwa hiyo bado tunahitaji kuhakikisha nchi yetu inakaa kwa amani, amani na tamalaki, ili tuweze kuendelea na shughuli za maendeleo, kujenga uchumi wa nchi yetu na kujenga ustawi wa Watanzania. Kwa hiyo mkiwa mnajadili, naomba pia mkumbushane kwamba bado safari ya maendeleo ni ndefu na inahitaji ushirikiano wetu, kupendana, kushikamana, kuweka amani na utulivu ili tuende safari yetu ya maendeleo. Basi nilikuwa nataka niseme hayo na niwapongeze sana kwa mjadala mzuri.